Hi guys, how are you? It's me again, Teacher Kidaha. Thank you for watching this video. Asante kwa kutizama hii video. Karibu tena katika somo letu la leo ambalo tutazungumzia kitu kidogo ambacho ni changamoto kwa watu wengi katika hii kozi yetu ya Kiingereza. Tutatoa mifano ya sentensi kadhaa na tafsiri yake kwa Kiswahili. Hichi kitu kinasumbua sana asilimia kubwa ya watu. Kwamba labda tunazungumzia wakati hii ni tense, kwamba ni somo la tense, somo la nyakati ambalo tunazungumzia present perfect tense, wakati uliopo mtimilifu. Sawa, ni sentensi zake ni rahisi kwamba I have cooked, kwamba labda nimepika. I have done, kwamba nimemaliza. She has finished, kwamba amemaliza. Lakini sasa je, napouliza swali katika hii tense kwamba nataka niulize swali, sio kwamba nitunge tu sentensi au nizungumze nitoe kama statement. Nataka niulize swali au nimuulize mtu fulani hasa hasa kwa kuzingatia wakati uliopo mtimilifu, kwamba kitu tayari labda namuuliza umeshafanya, umeshakula, umeshapika, umeshaenda, umeshajiandaa. Okay? Kwa mfano sentensi ya kwanza kwamba have you seen him? Have you seen him? Umemuona? Okay? Hizi ni sentensi za wakati uliopo mtimilifu zikiwa katika question form, katika nini? Katika mfumo wa maswali. Sentensi ya pili, have they cooked? Kwamba wamepika. Have they cooked? Kuna they hapo, unajua you, they, I, we zinakwenda na have. Lakini ukiangalia labda ukiwa unatumia labda kiwakilishi kama it, she, he pamoja na nomino, basi inakuwa ni has. That's why ukiangalia sentensi ya tatu, has she said anything? Kwamba amesema chochote. Hatujaanza na have kwa sababu kuna she kwenye hiyo sentence, kwamba has she said anything, kwamba amesema chochote. Kama ni yes, she has said anything. Yeah. Question number au sentence ya nne, has he told you? Has he told you? Na hivi vitenzi vinakuwa vinabadilika, unaona, vinakuwa katika hali ya past form. Okay? Kwa mfano labda hiyo sentence ya nne kwamba amekwambia, has he told you? Yes, he has told me. Kama amekwambia kweli. Sentensi ya tano have we played our game? Kwamba tumecheza mchezo wetu. Yes, we have played our game. Ndio, tumecheza mchezo wetu. Okay. Has it done? Imefanyika au imemalizika? Labda ni kitu fulani. Has it done? Kwamba imemalizika, imefanyika. Sentensi ya saba, has he came to you? Amekuja kwako? Yes, he has came to me. Thank you guys. Kama umeweza kulipenda somo letu la leo, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kupata masomo kama ya kila siku. Naitwa Teacher Kidaha. Thank you for watching this video. See you later. Bye bye.